Eyo, karibu sana mtu wangu ndani ya Beki TV. Hakikisha kwamba una subscribe alafu kisha unabonyeza alama ya kengele kama ulivyoonyeshwa pale ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata content za michezo moto moto pindi ninapozi upload. Msimulizi wako kumbuka kwamba si mwingine bali ni beki wa kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi, mtangazaji wa masuala ya michezo kutoka Plus 254 nchini Kenya. Leo tunamwangazia Mwanahalima Dogo Adam Jereko. Huyu ni mshambulizi matata wa timu ya Harambee Starlets, ikiwa ni timu ya taifa ya soka nchini Kenya. Ameanzia soka lake pale Kaloleni Girls High School, alafu kisha akajiunga na Mombasa Olympic, baadaye akajiunga na Thika Queens katika ligi kuu soka kwa wake nchini. Akasafiri pale Israel akacheza na Maccabi Holon kabla ya kupata dili nyingine na klabu ya Uturuki ambayo inajulikana kama Hakkarigucu Spor ambaye anacheza katika ligi kuu soka nchini humo Uturuki, na hapo ndipo anapocheza mpaka sasa hivi. Sasa Dogo ni nani? Moja kwa moja tujiunge.
Mambo vipi lakini?
Mambo fiti sana.
Labda kwa yule ambaye kwamba kufahamu Mwanahalima Dogo Adam ni nani, na tuanzie hapo, na amekulia wapi?
Mwanahalima Adam ni mchezaji anachezea Harambee Starlets ya Kenya na anachezea klabu ya Thika Queens, na nilianza soka nikiwa mdogo sana. Likoni home ni Likoni, huko ndo nilianza kucheza ball na nikafika penye nimefika sasa.
Labda mshawasha ulikujaje ukajua kwamba ulikuwa na talent?
Nilianza game za shule, by the way nilichaguliwa nikiwa standard 2. So hapo nilikuwa nachaguliwa naenda hadi national, sema nilikuwa na utoto, nikifika huko nasema hapana, mimi nataka kurudi home juu nataka kuona madhe. So ilikuwa hivyo. So kuanzia standard 2 hapo shule ndo nilijua kuwa niko na talent.
Primary ulisomea shule gani?
Nisomea Vyemani Primary huko Likoni.
Okay, alafu shule ya upili?
Somea St John's Girls Kaloleni Giriama.
St. St. John's inatajika sana katika masuala ya michezo. Sasa hapo ndio ulijinoa kweli kweli.
Hapo ndo nilijinyoa kweli kweli, hapo ndo sasa nilionekana kabisa ile real Dogo ni nani. Hapo ndo alinitambua kabisa.
Na Madogo, labda tuongee tu kuhusiana na hii football. Ukiangalia career yako, watu wengi wanakupenda, ukitembea mahali soka lako linatajika. Labda katika career yako ni nani ambao ulimuona, labda mchezaji ambaye ulipenda mchezo wake, ambaye alikumotivate na ukapenda mchezo wake, labda ni mchezaji yupi ambaye huyu ambaye ulikuwa unasema kwamba ni kichocheo chema kwa upande wako?
Hii ni talent tu, hakuna kichocheo. Mimi nilijipata tu nacheza ball, so at least penye nimegrow kuna watu wanacheza ball. So hii ni talent, hii ni kipaji iko home, watu wanacheza ball. So hadi mimi nikajipata nacheza ball hivyo.
Kwa hiyo kuna yule mchezaji ambaye unakubali soka yake ambaye maybe
Kuna wenye nakubali, but nimekubali nikuwa sasa najua ball kabisa, but nikikuwa mdogo siku ati najua ati nacheza kama ule ama nataka kuwa kama hivi, hapana. So ni Hazard ndo mimi namtambua so far, lakini ako down sasa, lakini huyo ndo namtambua anacheza venye napenda, na anacheza venye nafurahia.
Eden Hazard. Alikuwa Chelsea akaenda
Lakini sasa hivi na simtambui huyo, natambua Pulisic.
Pulisic.
Anajua ball.
Ukisema Pulisic inamaanisha wewe ni shabiki wa Chelsea dogo.
Mbaya sana.
So after umemaliza Kaloleni, shule ya Kaloleni, ukaingia kwanza uliingiaje Harambee Starlets? Tuanzie hapo.
Mimi niliingia.
Kwanza ulipomaliza Kaloleni ulicheza katika kuna klabu kadhaa. Hebu tueleze baada ya kumaliza high school ni kitu gani kilifuatia?
Nilimaliza high school nikachezea bado Mombasa Olympic kidogo kama 1 year, then
Mombasa Olympic uliingiaje?
Mombasa Olympic nilikuwa timu yangu, nilikuwa nachezea Coastal Queens nikiwa huko nikiwa mdogo. Coastal Queens iko huko Bomo. So then sponsor akajitoa, so tukachukua team tukaenda nao Chuda, so saba saba pale. So ikakuwa Mombasa Olympic, tukacheza Mombasa Olympic, Mombasa Olympic 1 year, tuseme 2018. Nikaomba release, nikasema wacha at least nikachange makao pia. Unajua pia mwalimu wa primary hawezi kupeleka seko, akuchukue seko uende huyo huyo na huyo mwalimu wako akufundishe sijui university, hapana. So nikasema tu yenyewe nataka kuchange, nataka weather kidogo.
Ndio.
So kocha akaniruhusu nikakuja Thika Queens.
Sasa kuingia Harambee Starlets ilikuwaje?
Kuingia Harambee Starlets, mimi niliingia Harambee Starlets 2015 nikiwa bado shule.
Wakati ulikuwa kidato cha ngapi?
2015 nilikuwa form 3. Nilikuwa form 3 ndio niliingia Harambee Starlets.
Ilikuwaje mpaka ukaingia? Yaani kuna nani alispot talent yako?
So tulikuwa game za shule, I think tulikuwa Machakos hiyo time, so watu wa national team wakakuja wengi. At 2014 nilikuwa under 17, kuna under 17 ilifomiwa tukiwa Embu, so nikachaguliwa. So hapo ndo nikapata chance ya kwenda senior team. So nilianza 2014 under 17, 2015 nikachukuliwa. Game yangu ya kwanza nakumbuka nikienda Dar es Salaam, friendly ya Harambee Starlets na Tanzania yenye nilipiga bao, so nikakwama hapo national team hadi leo.
Ndio. Nakumbuka kuna tournament ile ya Aucon ambayo ilichezwa kule Yaounde na ulikuwa unafanya mtihani wako wa KCSE au kwenda. Ulijisikiaje kwanza baada ya kukosa hiyo chance?
Nilijisikia vibaya juu nilikuwa part of team na ni pia nilicheza hiyo game away, nilifunga bao, so at least nilisikia mbaya zile za yes, Wakenya wataenda Kuni represent, lakini nilisikia mbaya zile za nimemake effort yangu yote, nimepiga bidii, nimepiga bao, nimesaidia nchi, alafu baadaye kuna KCSE. Mimi nikasema iko sawa, lakini nika wish all the best. Nikasema time yangu itakaa na sasa nimemaliza, at least sasa nacheza vizuri.
Dogo ni umekubalika sana by the way, na unafanya kazi nzuri, na ukiangalia maplayer wengi wa kike wanasema kwamba nataka kuwa kama Dogo, hata nikitembea wengi zaidi wanasema kwamba nataka kuwa kama Dogo. Hiyo transition ya kutoka Mombasa Olympic mpaka ukaingia Thika Queens ilikuwaje na ilichochewa na nini?
Kimimi naweza sema haikuwa mbaya juu mimi ni mzaliwa wa Mombasa na nimekaa sana Mombasa, so nikaona at least nijijenge. Thika si timu mbaya, Thika ni timu fiti so far, si mnaona hadi venye ina perform. So nikasema at least nimeka effort, tuliagree tu na coach wangu, na coach wangu ni mtu fiti, coach Oyo akaniruhusu. Nilimwambia tu wacha niende Thika nikajaribu, but siku zote home ni home, so wacha niende nikajaribu nione venye itakuwa, but nashukuru nilishikisha hadi sasa hivi venye niko. Thika Queens pia ni best, Mombasa Olympic pia ni best. So
Una miss ukiwa Thika Queens una miss Mombasa Olympic
kimimi naweza sema kwa saizi hapo kuna challenge kidogo juu Mombasa Olympic kwa sasa iko Division 1, Thika Queens iko Premier League, na sasa mimi niko Thika Queens Premier League.
kwa Premier?
Kile nasema na miss maybe sasa si ati kurudi tena Division 1 ama kurudi Mombasa Olympic. So mimi kenye nasema na miss kucheza huko juu kabisa, unacheki. So yeah.
Na Thika Queens wamekupokelea vipi?
Wamenipokea fiti, si unaona at least sasa pia nikaa nanona nona kidogo Thika.
Naona umetia tia nyama kidogo.
Thika iko fiti, wamenipokea fiti, mi kama mchezaji wao, na tuko kama family na tunaishi poa kabisa. Yeah.
So Dogo, ikafika point nikaona klabu fulani Israel na kumezea mate, tukaona ukapata dili, ilikuwa mkopo sijui wa miezi 6. Nakumbuka tukiongea wakati ule, ukaingia ukaniambia kwamba ukifika pale lazima upigwe quarantine na nini. Kidogo kidogo tukaona umerudi. Sasa sikuelewa by the way ni kitu gani kilifanyika. Kwanza before ongelee hiyo timu, ilikuwaje, ulipataje hiyo klabu ya nini ya Maccabi Holon, ulipataje hiyo deal?
Maccabi Holon. Kuna jamaa fulani aliniundia hiyo deal huko juu, so ndio nikaenda hiyo club, but so far nilienda nikafika pale.
Jamaa wa majuu. Au jamaa mlikuwa mmejuana vipi yani?
Tunajuana kama ni mtu fiti, ni kama agent, unacheki.
No.
So mi nikaenda kule Israel nikafika fiti, nikatrain na team fiti, wakanikubali.
Walikuwa wamekupatia mkopo wa miezi 6.
6 months, yeah. So mi nikatrain nao kidogo, games ikiwa karibu kuanza, wako wameitisha ICT Kenya, kutoka Kenya ICT.
Hiyo ni international ile certificate ya transfer.
Ya transfer. Wako wameitisha, so hapana, timu ya Israel ndio iko imeitisha.
Kenya ndio wako wameitisha.
So tulikuwa foreign player watu kama 6. So wako wameitisha, si yangu peke yangu au si wote ma foreign player, unacheki. So tukakaa masiku zinaenda na huko ligi haikuwa pia imeanza. So sisi kama ma foreign player tukasema venye sasa mko hivi, nikaa sasa tumekuja fiti, nikaa sasa amuitishi ICT, sasa hatujui itakuwa aje na sasa na siku zinaenda na sisi tuko hapa tu hivyo. Kaambia kenye mtafanya basi mtatubukia tu ticket turudi home, siku mkiitisha ICT tutakam. Lakini timu yenyewe haikuwa na do, wakatuambia tu wenyewe sisi hatukuwa na do, hatuna do ya kuwalipa, so haikuwa fiti juu mimi nimetoka Kenya kwenda nchi ya nje kutafuta hiyo do. Sana fika huko anasema pia hawana do. So hiyo ikakuwa chanzo ICT au kuditisha, na pia hawakuwa na do ya kutulipa sisi kama foreign player. Yeah.
Na nani aligharamia labda safari yako iligharamiwa na hiyo club?
Hiyo timu iligharamia kila kitu.
Kabla hujasafiri Dogo, ulikuwa umepata deal nafikiri IF Djurgården kule Sweden eh?
Yeah.
Sasa ilikuwaje hiyo deal? Hebu tuongelee deal, nikasikia kuna point ilifika sijui ukaona kazi wa mambo ya visa nini. Hebu tuongelee kidogo hiyo story.
Hiyo story mi kwanza naweza sema mimi personal sikuelewa nini kwanza ili happen juu nili apply visa mara ya kwanza, wakasema hiyo timu inawa pressure juu hiyo timu ilikuwa inatumia sana, inatuma email sana kwa hiyo club, inatuma email sana kwa embassy, so embassy hawapendi kuharakishwa nasikia, so waka deny. Mara pili nika apply tena, ikakuwa mambo ya bank statement sijui iko low sijui nini, okay, ikakuwa hivyo. So mi sikuelewa, mi nikasema kama si yangu iko sawa, wacha juu sasa kama timu inanitaka siku fulani na imegharamia mambo ya visa mara ya kwanza, mara ya pili sijui inasema aje. So mi nikaona la maybe issue iko maybe watu wa embassy ama na hiyo club ama nini, ni hivyo, yeah.
Ndio. Ulifiliaje hiyo time?
Nilifeel vibaya by the way juu nilijua at least nilikuwa na make a step kwa football yangu penye nimefika, so nilisikia vibaya, lakini nikasema sikufi moyo juu God ako na reason, si ati hao watu wamefanya hivyo kutaka, maybe ni God anafunga hii afungue Afungo yeye nasemaga si give up.
Dogo, ukiangalia sasa hivi labda uko Thika Queens, umetueleza by the way hiyo ya Juga Jenzi ikafeli, ukapata Holon, pia nayo ikafeli. Labda sasa hivi matamanio yako ni gani? Yani unatamani vipi? Yani Mungu akikusaidia.
Nataka kucheza at least professional player. Tuseme kama hiyo Djurgården ama timu nyingine tu yoyote yenye itanichukua fiti, yenye inacheza ligi ya majuu, at least ningapige hiyo challenge fiti, mimi naweza kuwa fiti. Lakini kwa sasa ni maombi kwanza, God akisema, haya hakuna mtu atapinga. So ni bidii kuomba Mungu sana, kila kitu itakuwa fiti.
Labda wazazi wako ukiongelea bado wako hai, sio?
Wazazi wangu mimi wako hai wote wawili.
Wakiona unacheza mpira na ni talent ambayo ulikuwa nayo, ukiinukia walikuwa wanasemaje ukicheza mpira?
Kwanza budangu wako anataka nicheze ball juu.
Alikuwa anataka kufanya nini?
Alikuwa anaona tu ni kujiwaste nini nikiwa mdogo, but hakuelewa nini, lakini sahii anaona sasa yenyewe ikuwa poa venye alikuwa ananikazia kazia yeye.
Na madhe?
Ako sawa huyu ana mambo juu kwao ndo kuna talent kabisa. Sasa brother zake wote wanacheza ball, so yeye hakuwa na otherwise.
Okay, na Dogo kwenu labda mmezaliwa familia watu wangapi labda?
Si tuko watu watatu. Yeah.
Wanaume wangapi?
Mmoja, wasichana wawili.
Okay, na labda kwa maisha yako ukiwa na free time Dogo, labda huko uwanjani unatumia muda kufanya nini labda hobi zako?
Mimi natulia kama siko uwanjani, mimi natulia, mimi nadozigi. Mnajua mchezaji anafaa sana kupata rest. Mimi nalala tu. Nasikiza mangoma, mimi nalala natulia, nangoja kesho Mungu anamshifiti niende ground nipambane tena.
Ukwagi mtu wa mauti out nini, mziki mziki?
Si sana hivyo mchezaji, si maybe off season, lakini hadi out out hapana sipo.
Na vyakula ambavyo unapenda labda food gani ambayo ukipikiwa unafurahia sana?
Mimi ugali hapo, ugali sukuma na nyama, mimi niko bie.
Uko bie kabisa. Okay, yule ambaye anainukia sasa hivi kuweza anataka kuwa kama Dogo, namwambia nini?
Mimi naambia pambane, hii maisha kuna machangamoto, kuna up and down, lakini after all Mungu ndo kusema wewe piga zoezi, wewe jikaze. Mungu ataleta shufaa. Kila kitu ni Mungu, tunasimamia kwa Mungu itakuwa fine. Piga zoezi, yeye kula vizuri, rest. Iko sawa, atakuwa fiti, atakuwa mchezaji fiti ya.
Harambee Starlets unaizungumziaje sasa hivi?
Hatujakuwa busy busy na Harambee Starlets. Mimi sasa siwezi ongelea Harambee Starlets kwa sasa hivi venye.
Naelewa.
Yeah.
Au koni ijayo lazima tuende.
Tutaenda hiyo, si unajuaga si waga tuangushi na mnajua tu tutaenda.
Nyinyi ni mambo mbaya.
Sisi ni wale bana. Ai.
Safi. Sasa Dogo, uko na mchumba labda una date?
Jamani, niko single.
Uko single Dogo?
Niko single, mimi napambana na maisha bana.
Au haujaonekaniwa?
Sitaki kuonekaniwa hizo, hapana, hizo ni vitu za dunia zitakuja baadaye. Mimi pia nashukuru kwa mafans wangu wote wenye wananitambua, mimi nashukuru sana. Sita wewe wa let down. Mimi bado na work, bado napambana, sijafika. Yeah.
Mitandao unapatikana na
Mitandao niko Facebook huko Jereko Dogo Adam huko Instagram kidogo Jereko Dogo pia.
Twitter?
Si huko huko.
Si sana sana.
Si sana.